Mpinga. Mpinga. Si jana tu ndio nimesikia kwamba umeenda chuo. Vipi tena uko unazurura mtaani huko?
Ndiyo, natakiwa niende chuo, lakini kuna mambo hayajakaa sawa.
Hajakaa sawa wakati kaka yako ana miradi, ana pesa za kutosha. Inakuwaje unasema mambo hayajakaa sawa?
Mbona ni jana tu nimeambiwa kwamba niende chuo. Wewe umepata wapi hizi taarifa?
Basi naona nisingilie mambo yenu. Samahani kwa hilo. Vipi, Kipara yupo?
Ndiyo, kaka yupo.
Okay, sawa tu. Kwanza samahani kwa hilo. Mimi nilikuwa na mambo yangu, acha nipite hivi. Sawa. Huyu hapa. Huyu.
Hivi wewe mzee una matatizo gani? Ha? Hivi kwa nini mtoto unampeleka mbio mbio unamburuta namna hiyo utafikiri unampeleka machinjioni? Wewe una akili timamu wewe? Halafu unavyoingia kwenye nyumba ya mtu, piga hodi basi. Hata chooni watu wanagonga hodi. Wewe unaingia tu kama mzimu. Kwa nini? Kuwa na heshima basi, jifunze hata kidogo. Ushakuwa mtu mzima wewe. Sio kila saa mtu wa kufundishwa na kuambiwa. Ujielewi?
Kwa hiyo nitakiwa kwanza nikija nijaze fomu kwanza ndio niingie huko ndani, si ndio maana yake?
Sio ujaze fomu. Sijakwambia ujaze fomu. Hamna hata pale mlinzi wala kusema sijui kuna mtu kakaa pale ana kitabu anajua anaandika anaotoka na anaoingia. Sio kweli. Nimekwambia piga hodi. Ndio sheria ya Mtanzania. Mimi nije kwako tu kurupu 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 ndani. Mambo haya afanye chizi au mtoto mdogo. Wewe. Makubwa.
Sasa tuachane na hayo. Ulikuwa unalalamika sana na mjukuu wako. Huyu hapa nimemleta. Nachokitaka sio nachokiomba. Nachokitaka kule alikuwa anakula, analala vizuri, anavaa vizuri. Naomba na muda huu akiwa hapa, nataka eti naomba, nataka na muda huu akiwa hapa aendelee hivyo hivyo. Nije kukuta labda anarudi au nije nimkute hapa amekonda kisa amekosa chakula. Nasemaje? Nasemaje? Tutajua kwamba ni kwa nini mwezi unatoka usiku na jua linatoka mchana.
Kwa kweli mzee poyoyo. Mzee ujielewi. Mzee hata macho kusoma ujue hata kuona uoni, eh? Jamani. Wenzako ona basi hii picha ya samaki, hii picha sijui ya ng'ombe, lakini unashindwa kutofautisha. Hebu angalia kwanza sehemu yenyewe, eh? Mandhari peke yake mtoto ananenepa kabla hata huo msosi. Wewe unafikiri kula ndo kunenepa? Wewe mtoto anakula unamsema sema mineno purukushani kolokolo kibao, unafikiri mtoto atanenepa? Hata ukimlisha nyama ulimi hanenepi. Nakwambia mimi hapa. Mtoto ananenepa kupetiwa petiwa, mtoto anabembelezwa, mtoto ana malezi. Wewe unajua malezi gani wewe? Kazi ya kumburuza buruza tu mjukuu wangu. Wewe unafikiri nyumba yangu hiyo imekaa hivi? Inabomoka hii? Au umeona imewekewa nguzo hii kusema inamongonyoka? Cheki mandhari haya mama. Umeona? Alafu nitizame na mimi mwenyewe. Ah? Au nikufunulie? Nimekonda mimi? Mimi nawe nani alokonda? Wewe ndo umekonda. Liangalie kwanza.
Sura limekuboteka utafikiri debe la vanga. Alafu nasema hii mimi macho iko kafu udume imeingia ndani, hii mikomo imetokeza nje. Sikukonda huko. Devu lako hilo. Mamako ndo alikuzaa hivyo. Huu moto mmetoka Mhandagira. Usio kukonda huko. Alafu hii jicho yangu imekonda wewe. Hebu jiangalie kidogo.
Tuachane na hayo. Narudia tena. Si ulikuwa unalia na mjukuu wako? Huyo hapa.
Asante kwa kuniletea mjukuu wangu. Mjukuu wangu, karibu kwa bibi yako, umefika. Jamani. Asante sana.
Alafu hilo swala la kusema kwamba eti kunenepa au kukonda, mimi sinenepei watu. Najinenepea mimi kama mimi. Wewe ndiye unaona, wewe ndiye unaona kwamba nimekonda, lakini mimi nimenenepa ndani kwa ndani.
Kwenda zako huko. Lishingo linakutatamka utafikiri unang'oa mizizi ya miogo. Kwenda. Ha!
La kwangu ndio hilo, asije akakonda.
Muangalie kwanza. Komwe lake kwenda huko. Shwaini.
Bibi,
Nini tena mjukuu wangu? Twende.
kwani kuna tatizo gani?
Wewe hata usiwe na wasiwasi. Hakuna tatizo lolote. Babu yako yule aliumwa kichaa. Si unanielewa? Sasa kichaa kina kawaida, hata utibiwe upone, lakini wage bado upo. Wewe hata sikusumbue na sikutishe mjukuu wangu. Umefika kwa mke wako, twende baba. Twende eh?
Shemeji, vipi mbona umechelewa sana?
Nikutana na mzee Shapo njiani, kwa hiyo tukawa tunaongea mawili matatu.
Mzee Sha. Sawa. Andi, hebu beba beba hizo tofali hapa zisambaze kote humo hivi. Afu mimi ngoja nibebe udongo na mpelekea fundi.
Sawa. Zile pale.
Hizo hapo.
Shemeji, ni bora ungetangulia nyumbani, maana huu muda ni wa dadako kunywa dawa. Kwa hiyo ungewahi umpatie chakula ili aweze kunywa dawa. Afu pesa yako mimi nitakuchukulia hapo.
Sawa shemeji, ngoja mimi nitangulie nyumbani, basi na wewe uwe makini.
Sawa shemeji.
Mimi naenda. Da, mwana ishi maisha ya tabu namna hii. Sijajua kaka akija kujua itakuwaje hapa.
Mpinga, nadhani unafahamu kuwa shemeji yako nimemwagiza China kupeleka mzigo, lakini mpaka sasa hivi hakuna jibu lolote, na pia nampigia simu hapatikani. Sasa na mimi nataka nielekee huko China ili nipate kujua kwamba mzigo ulifika au haujafika na kwa nini hapatikani. Labda amekumbwa na shida, unajua binadamu sisi eh? Oro ni oro, inabidi sasa wewe uende chuo. Japokuwa hali yangu ya uchumi ni mbaya kidogo, lakini sina jinsi. Kuna kiasi kidogo nitakupa ili uende chuo, alafu pesa nyingine nitakutumia baada ya wewe kufika chuo.
Lakini kaka, shemeji toka amekuja hapa hivi, mimi sijawahi kumuelewa kabisa. Na nilikuwa naona hafai kabisa kuishi na wewe.
Mpinga, siku hizi unavuta bangi? Nimekuta hapa sio unishauri. Nimekuta hapa nikueleze mambo yanayonisibu na changamoto zilizokuwepo katika hii nyumba au katika hii familia. Sasa shemeji ni nani na nini? Why? Are you crazy?
Sawa kaka. Nilikuwa naona unipe hiyo hela ya chuo ili mimi niweze kwenda. Maana nipo nipo tu sasa hivi.
Kafungua kabati langu pale, utachukua pesa iliyokuwepo, nyingine nitakutumia.
Dada, unajua hali yako jinsi ilivyo, halafu bado unatembea juani.
Nimeona nitoke kidogo, nitafute chochote kitu. Si unajua ni muda wa kumeza dawa sasa hivi.
Lakini unatakiwa utulie kimvulini na sio kuzunguka kama hivi juani.
Naelewa mdogo wangu, lakini sasa ningefanyeje?
Nimemwacha shemeji kazini, ameniambia nitangulie nyumbani ili nje nikuangalie unaendeleaje. Kwa hiyo twende kwanza nyumbani.
Shemeji, ataweza kuvumilia maisha haya kweli? Hapa tu nimemwambia bebe tofali, naona kachoka. Ndio maana nimeamua kumwambia ende nyumbani akamwangalia dada yake. Lakini ana moyo wa uvumilivu, sio kama kaka yake Kipara.
Dada, nimeamua kuacha chuo kwa ajili yako. Nimemdanganya kaka kuwa naenda kukaa hosteli. Kwa hiyo ile hela alonipa kwa ajili ya kulipia ada, nimekuja kulipia matibabu yako hapa.
Yaani kaka yake ameshindwa kunielewa kabisa. Mdogo wake anaumwa, afu nafukuzwa getini. Vipi bro, amesemaje?
Kipara kasema hataki kukuona hapa, na kasema mbinu zote ambazo unataka kuzitumia ili upate hela zote anazijua. Hivyo basi naomba uondoke, usije ukaniharibia kazi.
Mpinga, mi naomba nipumzike kidogo kwa sababu nimechoka sana.
Dada, huu ni muda wa dawa. Unatakiwa twende nyumbani ili uweze kutumia dawa, maana najua jenyewe linazidi kuwaka.
Nadhani unatambua hali yangu. Kwa nahisi kabisa siwezi kuendelea. Nasikia kizunguzungu.
Dada, hili jua linazidi kuwaka na utakuja kushindwa kutembea kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba ujikaze ili tuende nyumbani ukatumie dawa.
Nimeambiwa nisitembee umbali mrefu kwa sababu ujauzito wangu unaweza ukatoka.
Basi sawa, pumzika basi hapo hivi.
Nimempima, vipimo vyake vinaonyesha kwamba ana uvimbe tumboni, na hii ni hatari hasa kwa kipindi hichi cha ujauzito.
Ana ujauzito?
Yeah, ina maana wewe ufahamu kama mke wako ni mjamzito?
Na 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 na. Ah, upendo wa kweli haujifichi na mtu akipenda haambiliki. Ah, nyie mnamuona zoba ila kwake sioni sisiki. Yani kunitoa kwake hamwezi wala kunidhibiti. Natamani mjue kiundani moyo wangu unavyomtamani. Sipompenda yeye mi nimpende nani? Mkiniachanisha naye mniue jamani. Oh, Lilo. Ah, kwake sijafata kingine Lilo. Oh, Lilo. Ah, najua hana kitu ila Lilo.
Mpinga,